Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi sallama mizana al-adli ila akuffi dhawi al-albab wa arsala ar-rusula mubashirina wa mundhirina bith-thawabi wal-iqab wa anzala alayhim al-kutuba mubayyinatan lil-khata'i was-sawab وجعل الشرائع كاملة لا نقص فيها ولا عاب. أحمده حمد من يعلم أنه مسبب الأسباب، وأشهد بوحدانيته شهادة مخلص في نيته غير مرتاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وقد سدل الكفر على وجه الإيمان الحجاب، فنسخ الظلام بنور الهدى وكشف النقاب، وبين للناس ما أنزل إليهم وأوضح مشكلات الكتاب، وتركهم على المحجة البيضاء لا سرب فيها ولا سراب. فصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu, tunaendelea na silsilatu durusi lughati al-arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, au silsilatu durusi lughati al-arabiyya linnatiqina bighairiha. Bado tumo ndani ya mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu. Darasa iliyopita hapo nyuma ilikuwa ni majlisi ya 8 ikizungumzia inqisamu nnasi fi ilmi lugha, kugawanyika watu katika elimu ya lugha, tukikusudia an-nahau na elimu nyinginezo ambazo zinafungamana na lugha. Nayo ilikuwa ni nukta ya 6. Tukasema mgawanyiko huu umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tumeshaitanguliza na kuitaja, nao ni watu wanaoitwa al-mufritun, ni watu ambao al-ghalun, ni watu wenye kupituka mipaka katika elimu hii ya lugha, ikawafikisha mahala sipo, wakaifanya elimu ya lugha kuwa ndio ukomo na ndio lengo, na wakaacha kuwa elimu ya lugha kuwa ndio sababu na njia ya kuwafikisha mahala husika. Tukatoa mifano kama vile Shia, Rafidha, As-Sufia. Kadhalika tukataja kundi la pili ambao al-mufarritun. Al-mufarritun wale kule walikuwa ni al-mufritun ambao wana ifrata, na hawa ni al-mufarritun ambao wana tafrit, wameingia katika kuidharau elimu ya lugha ama kuzembea na kuto kuisoma, au kama wanaisoma hawaipatilizi. Lakini tulitoa umuhimu wa elimu hii kwa kiasi fulani na kuangalia baadhi ya akwali za wanawachuoni, tukaona elimu ina umuhimu mkubwa watu kuipatiliza na kuisoma, hususan kwa sababu inafungamana na sehemu kubwa na dini yao ya Kiislamu, hasa hasa ukiangalia kitabu Qur'an, kalamullah, maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya salafuna salih, maneno ya wema wetu waliotangulia, yote yamo kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana, hajatun massa, haja ambayo inamtouch kila mtu, inamgusa kila mtu kuweza kuifahamu lugha hii ili aweze kuyafahamu maneno au sheria ya Kiislamu kwa ujumla. Nikawa nimebakisha kundi la tatu katika majlisi yetu ya leo, almajlisu tasiu, majlisi ya tisa, tutalibainisha kundi la tatu baada ya yale makundi mawili. Kundi la tatu wanaitwa almutawassitun, waliopita kati na kati, ambao hili kundi ndilo linalotakiwa sasa. Ni kundi muhimu sana na ndio tunatakiwa tuliige kundi hili, tusiwe katika almufritun wala katika almufarritun, bali tuwe baina dhalika qawama. Tayib, man humul mutawassitun? Akina nani mutawassitun? Watu waliopita kati na kati katika elimu ya lugha. Almutawassitun fahumu alladhina yaj'alunahu wasilatan la ghaya. Mutawassitun nao ni wale ambao wanajalia elimu za lugha ni nyenzo na ni njia, wala si kwamba ndio ukomo na lengo kwamba ndio washafika hapo. Kundi hili liko kinyume na ile kundi la kwanza ambao alladhina yaj'alunahu ghayatan la wasila, ambao wanaifanya elimu ya lugha, elimu ya nahau kwamba ndio lengo na ndio ukomo, mafikio washafikia hapo basi tena, na hawakufanya kuwa ni sababu na ni njia ya kuwafikisha pale mahala husika. Hawa ni kinyume chao. Fahum alladhina yaj'alunahu wasilatan la ghaya, nao ni wale ambao wanaifanya elimu ya lugha au nahau kuwa ni elimu ambayo itakuwa ni njia na ni sababu ya kuwafikisha mahala husika, na si kwamba ndio washafika kwamba eti ni lengo kwamba kila kitu ni nahau, kila kitu la la la. Fayakhudhuna min ilmi an-nahwi ma yakunu aunan lahum ala fahmi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, basi wanachukua kutokana kwenye elimu ya nahau, elimu ya grammar, kile ambacho kinakuwa ni msaada kwao wao juu ya kukifahamu kitabu cha Allah na kufahamu sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahum, basi wao hao mutawassitun, waliopita kati na kati, wasatun baina tarafain, wapo kati na kati, wapo kati baina ya ncha mbili. Wa haulai hum ahlu sunnati wal jamaati, wa haulai hum ahlu sunnati wal jamaa, basi hao ni wale ahlu sunnati wal jamaa. Wa hum daiman wasatun baina jamii at-tawaif, na wao hao ahlu sunnati wal jamaa siku zote, always, siku zote, kwa namna yoyote wanakuwa wao wapo kati na kati, baina jamii tawaif, kati ya makundi mengine, fi jamii al-umuri, katika mambo yote, kawasatiyati lislam baina jamii almilal, kama vile ulivyokuwa Uislamu upo kati na kati ukilinganisha na mila nyingine. Uislamu uko kati na kati, haupituki mipaka wala hauko, yani uko kati na kati. Wala yufahamu min hadha anna ahla sunnata yunkiruna ala talib alilmi an yatawaghala fi ilmi an-nahwi hatta yasira imaman fihi ma'a ilmamihi biljawanib al-ukhra. Na wala yufaham, na isitambulike, isifahamike ya kuwa min hadha, kutokana hili tulizungumza kwamba anna ahla sunnati yunkiruna ala talib alilmi, kwamba ahlu sunna wanapinga kumpinga wale mwenye kutafuta ilmu, an yatawaghala fi ilmi nahw, kuingia na kudip kwa in deep katika elimu ya nahwu, akaingia ndani zaidi. Ahlu sunnah wal jamaa hawalipingi hilo, hata yasira imaman, mpaka anageuka kuwa yeye ni imam fihi, ndani ya ilmu ya nahwu, maa ilmamihi bil jawanibi al ukhra, pamoja na kuzikusanya kwake zile sehemu nyingine zilizobaki za elimu. Walakin alladhi yunkiruhu ahlu sunnati huwa ma yaf'aluhu kathirun mimman taqaddama dhikruhum, lakini wanachokipinga ahlu sunnati wal jamaa ni kile ambacho wanachokifanya wengi katika jamii zetu za leo, mimman taqaddama, katika wale ambao waliotangulia, ambao utajo wao tumeshawataja umeshatangulia. An yabqa ahaduhum yudandinu fi nahwi, anabakia mmoja wao anazunguka pale pale kwenye nahau, haendi mbele, hatafuti umuhimu katika mambo muhimu mengine ya kuweza kuyasoma yakamfikisha katika mahala yakamfikisha mahala pazuri, anabakia pale pale, yudandinu fi nahwi, anazunguka na kucheza pale katika nahau, sabaha masaa, asubuhi jioni, wala yaarifu an dinihi shay'an fatanabbah, na hajui chochote katika dini yake. Lizinduke hilo, zingatia hilo, fataamal. Fahadha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tumwangalie huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na huyu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim, na mwanafunzi wake ambaye ni Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala. Hawa min a'immati ahli sunnati wal jamaa, ni katika maimamu wa ahli sunnati wal jamaa. Wa huma imamani fi nahwi, na hawa wawili mwanafunzi mwalimu na shekhe wake. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ni mwalimu wa Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala, ni mwalimu wake. Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wote wawili hawa wa huma imamani fi nahwi, ni maimamu wawili katika elimu ya nahwu, katika fani ya nahwu. Walakin hal tawaghala fi nahwi fahasib, lakini je, walizama katika nahwu tu? Hasha wa kalla, sivyo hivyo. Bal akhadha min kulli fannin bihadhin wafirin, bali walichukua kutokana kila fani kwa fungu lenye kukamilika. La siyama al-i'tiqad, hasa hasa fani ya i'tiqad, hasa hasa katika jambo la i'tiqad. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim katika masala ya aqida walizama sana, pamoja na kuwa kila utakapowaweka iwe ni katika masala ya nahau utafikiri ndiko ambako fani yao walikotakhassas, iwe ni katika masala gani ni kama ndiko walikotakhassas. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala aliweza kupambana na makundi ya aina mbalimbali ambayo makundi ya batili, makundi ya batili aliweza kupambana nayo, na Sheikh kadhalika Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kutokana kwamba zile asbab na zile wasaili za kuweza kuwachapa nazo ahlul bid'ah, ahlul batil waliweza kuzivaa, lakini hawakukiuka mipaka ya sheria na kufanya kwamba hizo ndio nyenzo na ndio lengo kwamba hizo ndio lengo na si nyenzo. Kwa hiyo elimu ya nahwu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alikuwa amekusanya kwa kiasi kikubwa, kadhalika Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ameikusanya kwa kiasi kikubwa, lakini hawakuwa ni wenye kukosa elimu nyingine, hasa masaili ya kiaqida, masala ya kiitikadi. Ndio maana waliweza kupambana na watu wachafu, watu wabatili, watu wenye kuivuruga dini kama vile watu mafilosofa, kadhalika watu wa mantiq wa logic. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah aliweza kupambana nao, na japokuwa Sheikh Islam hakusoma somo la mantiq, hakulisoma, lakini alilijua na akaweza kupambana na watu wa batil mantiq, ambao sisi katika sheria yetu ya Kiislamu ni haramu kujifundisha mtu somo la mantiq, somo la logic, somo la falsafa, haifai katika sheria ya dini ya Kiislamu, hasa katika ulimwengu huu wa ahlus sunnati wal jamaa. Idhan almutawassitun, mutawassitun ni wale ahlus sunnati wal jamaa, na Allah jalla wa ala ndivyo anavyotutaka tuwe katika watu wakati na kati, kama alivyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia sote kwa ujumla, kwa sababu khitabu linnabii khitabu liummati ma lam yukhassas, kuambiwa mtume ndio kuambiwa umma, muda wa kuwa kuambiwa huko kwa mtume hakukuhusishwa. Khitabu linnabii khitabu liummati ma lam yukhassas, kuambiwa mtume ndio kuambiwa umma wote, muda wa kuwa hakukuhusishwa. Kwa hiyo mtume anaambiwa wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama tulivyokigeuza qibla kutoka Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis kuelekea Makka, mkawa mnaelekea Makka, kawa Kaaba iko Makka mnaielekea. Hivyo hivyo tumewafanya na kuwajalia nyinyi kuwa ni umma wakati na kati, umma wenye uadilifu, umma uliokuwa bora. Lengo na madhumuni ni nini? Litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe nyinyi ni mashahidi juu ya watu wengine. Wayakuna rasulu alaikum shahida, ili rasul mtume awe juu yenu kuwa ni shahidi. Nyinyi ni mashahidi katika ummati nyingine na mtume awe ni shahidi juu yenu. Idhan tunatakiwa turudi katika usawa na turudi katika ukati na kati, tusiwe ni watu wa ifrata, watu wa kupituka na kuzidisha, lakini pia tusiwe ni watu wa tafrita, watu wa kuzembea katika yale ambayo tumeambiwa na sheria yetu ya Kiislamu. Hivyo hivyo katika mawdhuat na mawad tunayoyasoma, tusipituke mipaka, Tusipituke mipaka katika kuzipenda mawadi hizo kiasi ambacho zikatuvusha kwenda sehemu nyingine. Hizi mawadi za lugha al-Arabia, yani kwa maana kusudia masomo ya lugha ya Kiarabu yaliyowekwa haya, yamewekwa kwa lengo la watu kuwafikisha mahala husika, nako ni kuweza kujua kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuweza kujua maneno ya wale waliotupokelea sheria hii, kwa sababu sheria yetu ni sheria ya kimapokeo. Tunachukua na kupokea kutoka kwa watu, na watu wamepokea kutoka kwa watu, na watu wakapokea kutoka kwa watu, mpaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatutaweza kuyafikia yale ambayo yaliyopokelewa kutoka kwa wale wa mwanzo, ni lazima tuijue lugha yao, na wale hawataweza kuyapokea yale isipokuwa wamfuate mtu maalumu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia na Mtume na yeye ameletewa na Jibril alaihi salam, na Jibril ameyatoa maneno kwa Allah tabaraka wa taala, ili tujue muradi na makusudio ambayo Allah jalla wa ala amekusudia kwenye kitabu chake na kwenye Qur'an, kwenye maneno yake. Basi lazima tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kumfahamu Mtume, lazima tuwaangalie wema wetu waliotangulia, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wote ukiwaangalia hawa ni Waarabu, masahaba ni Waarabu kwa asilimia kubwa, na Mtume mwenyewe ambaye ameletewa hii sheria kadhalika ni Mwarabu, lakini hata lugha yake anayozungumza ni lugha ya Kiarabu, na Qur'an, maneno ya Allah yameteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo waliofikishiwa ni Waarabu kwa asilimia kubwa, lakini hata wale wasiokuwa Waarabu wakalazimika wakijue Kiarabu ili waweze kutufikishia, kama kina Salman Al-Farisi si Mwarabu, lakini alikijua Kiarabu vizuri na akaifikisha sheria hii vizuri, radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu. Kiarabu ni kitamu, Kiarabu kina ladha, Kiarabu ni lugha ambayo inamfanya mtu awe na adabu, awe na akili, endapo atafata misingi ya lugha yenyewe na kanuni za lugha zenyewe, lakini pia anaweza akapambika na tabia za Kiislamu ikiwa lugha hiyo anaisoma kwa malengo ya kuweza kufahamu kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kwa ikhlas. Lakini kama anaisoma lugha ya Kiarabu kwa kibr, anaisoma kwa jeuri, anaisoma kwa inadi ili apambane na Ahlus Sunnah wal Jamaa, bila shaka atakuwa na intikas, atakuwa na intikas, atakuwa na intikash. Bila shaka ataruka sarakasi tu, hawezi kufikiria, atabingilia, atazunguka hapo hapo. Allahu musta'an wa yatqulan. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa.